Halo,
Halo,
ndio naongea na nani kutoka wapi?
unaongea na Steven Licheula, napatikana Kibaha mita 50 Nyumbu.
Ndio Steven.
Sawa, mimi na maswali mawili.
Ndio.
La kwanza naridhishwa na hizo tozo pamoja. Mimi ni mpangaji, napata shida sana na nani, napata shida sana na namna ya kukatwa kwenye umeme, lakini potelea mbali na serikali napata kitu, hata makato mengine yote mimi naridhika, lakini hizo pesa zinapokwenda nikiambiwa tu zinafanya kitu fulani kitu fulani ambapo mimi havinipi faida moja kwa moja, najisikia vibaya. Natoa mfano, barabara ya kutoka Kilombero kwenda Ifakara kwenda mpaka Mlimba, hii barabara miaka na miaka, huwa najiuliza hii serikali tunaichangia sisi, tunanufaika nini watu wa Morogoro? Na mheshimiwa wakati ule marehemu Magufuli alitoa amri kwamba wale wakandarasi pale wamalizie kile kipande mpaka Ifakara, lakini mpaka leo Mabilele anakaa anaondoka, anakaa anaondoka. Sasa mimi nakatwa kodi, nafaidishwa na nini? Hiyo moja. Lakini la pili, halo?
Endelea na kusikia. Endelea na kusikia, endelea na kusikia.
La pili nilikuwa nataka kuuliza kuhusu nani dini. Najua serikali yenyewe haina dini.
Ndio.
Serikali yenyewe haina dini, lakini kwa vile haina dini imewapa uhuru watu waweze kuabudu kwa dini zao kiuhuru. Sasa kama ni kiongozi wa dini, nina uhuru mimi wa kuambia wale ninaowaongoza kwamba jamani, hii ni njia sahihi, hii sio njia sahihi. Sasa limetokea swala la chanjo. Chanjo tumesema kwamba ni hiari mtu kuchanja. Sasa kiongozi wa dini yeye anaona kwamba hii chanjo inaenda kinyume na miongozo ya dini anayoiamini. Je, ni vibaya yeye kumweleza yule anayemuongoza kwamba bwana, kuchanja ni vibaya?
Nimekupata vizuri Steven. Haya, Steven anauliza maswali mawili. La kwanza, yeye anaridhishwa na tozo na kodi, lakini anataka itoe matokeo. Nachotaka kukuhakikishia ndugu yangu Steven ni kwamba hilo tutalizingatia serikalini na kazi kubwa bila shaka inafanyika. Ni kweli kumetokea changamoto kwenye barabara hii ya Kilombero Ifakara Mlimbila. Wizara ya Ujenzi inachukua hatua kuhakikisha mkandarasi ambaye amewekwa pale anakamilisha ile kazi. Hii barabara ilitakiwa imekamilika mpaka sasa, lakini haijakamilika kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zimejitokeza. Bila shaka Wizara ya Ujenzi wamesikia hili na muda si mrefu utaona matokeo ya kazi ambayo inafanyika. Hili la viongozi wa dini, ni kweli viongozi wa dini wanao uhuru, lakini yako mambo ya msingi ambayo lazima tukubaliane kwamba nchi lazima iende kwa miongozo. Ni kama ilivyo kwenye swala la usalama. Unaweza ukawa kiongozi na si lazima uwe wa dini tu peke yake. Kiongozi yote unaweza wewe ukawa unaamini kwamba watu fulani fulani lazima wasiwepo. Sasa hatuwezi tukakuruhusu kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini ukasema Msigwa asiwepo duniani. Hilo haliruhusiwi. Mimi nataka niwape mfano kule Ruvuma sisi kuna kiongozi mmoja wa dini aliamua kusema binadamu hatutakiwi kunywa dawa kwa sababu maombi tu yanatosha. Yaani tusinywe dawa, maombi tu yanatosha. Kwa hiyo akawazuia watu, vijana, watoto pale wakawa wanakufa kwa malaria, wanaumwa vichocho na nini, wanakufa. Amewakataza yeye, maono yake ni kwamba kunywa dawa nini nini, sijui huko kwenye vitabu vyake huko, watu wasinywe dawa. Sasa serikali haiwezi ikamwacha mtu anakwenda kuambia watu wasinywe dawa wafe, wakati na uhakika kwamba watu wasipokunywa dawa watakufa. Kwa hata kwenye hili la chanjo, imani ya serikali kupitia kwa wataalamu ni kuwa chanjo inasaidia. Kama wewe hutaki kuchanjwa, acha kuchanjwa, kalale nyumbani. Lakini usiwaambie watu wengine wasichanjwe, kwa sababu sisi kama waangalizi wa afya za Watanzania tunaona Watanzania wanafanyaje? Wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni lazima tusimame na Watanzania. Kwa hiyo ni hiari, ni kama ukiamua, ukiumwa malaria ukaamua kujifungia nyumbani usinywe dawa za malaria, si utakufa? Inakuwa ni hiari yako, umeamua kukaa ndani, lakini usitoke nje unashika bango, msinywe dawa za malaria, msinywe dawa za malaria. Serikali lazima ichukue nafasi yake kuhakikisha kwamba hupotoshi umma juu ya hiki ambacho serikali inaamini kuwa ni tiba kwa ugonjwa wa malaria.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.